Hakuna marefu asiyokuwa na mwisho bwana mzee. Yaani wewe itakuwa kila siku mimi naishi na dhiki, naishi na dhiki kwa sababu ya mambo yako wewe. Wewe mtu gani wewe, una hata moyo wewe? Una hata imani wewe?
Mume wangu, acha maneno yaishe.
Yaishe nini wewe na achana mimi wewe? Wewe mwanzo ndio umesababisha matatizo. Yaani mimi kukupenda wewe babako anipeleke mbio kila siku yule. Wewe vipi wewe? Tena pia wafurahia tu yani. Eh bwana, mmenisukuma nimefika mwisho ukutani, siumbi sasa. Nasikiza mzee. Sikiza na unisikize kwa makini sana. Si una ule yetu nini ile karatasi yako ile unasema tuliandikishana sijui nini na nini na nini na nini hiyo. Si uko nayo? Hiyo karatasi unayo wewe? Wewe muulize babako wewe, namuuliza yeye ananyamazia.
Mume wangu, nakuomba maneno acha yaishe tu, acha tu yaishe.
Tena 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 wewe usifanye nikakumeza mzima mzima. Sawa? Wewe ulikuwa furahia ile babako akija akinifanyia vituko hapa, alikuwa furahia, si ndio? Babako yote akinikaripia hapa akiniambia maneno, hiyo niambia maneno mengine hata hayafai kuongea mbele yetu kwa umri wetu. Huyu mzee huyu ambaye umuita babako. Maneno gani yale mara nyingine alikuwa anakuja anatuelezea, anatuambia. Kisa pesa tu. Huyu baba yenu wafanya mradi huu nawe. Yaani mimi kukuoa wewe basi umekuwa kama ni mradi wake. Dakika huyu, dakika huyu. Na yeye ajua kabisa hali yangu iko vipi. Kwa nini afanye hivyo? Alafu anaambia mume wangu aishe nini? Mzee, sio lazima eh. Hii stress yako ambayo unaniletea beba.
Ah, tusifikie hapo.
Kwenda. Nakwambia ondokeni.
Tuelewane, tusifikie huko.
Mzee.
Hari, tusifikie huko.
Si kila siku wewe ulikuwa unasema hujamchukua, hujamchukua. Ndio nakwambia nimeamua chukua, nenda naye. Ala.
Lakini baba nao umezidi, ulikuwa unataka haya sasa.
Amezidi kabisa. Haya, nendeni nendeni, amezidi kabisa huyo babako.
Ah, lakini tusifikie huko, tusifikie huko.
Mzee usinipime.
Tusifikie huko.
Mzee usinipime. Wewe ukija hapo ukinikaripia maneno yako, unaona mnyonge kama nimnyeshewa. Wakati wowote ukimwona simba amenyeshewa usifikiri ni paka.
Lakini tusifikie hapo, bado ni mke wako tu.
Mzee, chukua kitu yako, enda.
Amekuwa kitu sasa.
Beba mzigo wako bwana. Stress kila siku stress bwana. Mama eh. Tena mkalie huko, hapa hakuna matanga hapa.
Lakini haya, utakuja kumbuka
Nikumbuke nini? Wewe ukumbuki wewe kile alikuwa unanifanyia wewe. Wewe nikumbuke mimi, wewe ukumbuki.
huku kosana na huyu, kama wakosana wakosana na mimi.
Sasa kwa hivyo wewe ndo tatizo.
Sawa.
Wewe ndio tatizo ama huyu ndo tatizo? Kati ya wewe na huyu nani tatizo?
Sawa. Usilie wewe tena.
Ama nyote matatizo?
Utakuja tu.
Nani aje? Alafu sikiza mzee.
Utampata huyu unifuate mimi.
Si una 3,000 zangu wewe mzee. Hata hizo 3,000 nenda kanunue koti lingine, sio kila siku koti moja. Nini wewe? Mwanzo nitie wewe. Hizi nguo zako nazichoma, nilinunua mwenyewe na jasho langu. Babako akaanze mwanzo kununulia nguo huyo. Tusitaniane, tusiharibiane akili bwana. Yaani uchukue starehe lakini iwe balaa. Kambe sijui alikuwa atakolewa yeye huyu mzee. Gani?